Kitabu cha kwanza tunachozindua leo hii ni mkakati wa kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji ngazi ya elimu msingi. Kitabu cha pili ni changamoto katika uboreshaji wa elimu ya msingi na sekondari, nini kifanyike? Na kitabu cha tatu ni mwongozo wa uteuzi wa viongozi wa elimu katika mamlaka za serikali za mitaa na mkoa, ambavyo utekelezaji wake utafanyika katika ngazi ya shule, kata, halmashauri na mkoa. Ndugu viongozi wa elimu, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kuboresha sekta ya elimu. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Morogoro, napenda nitumie fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa mambo yafuatayo ambayo ameyafanya katika sekta ya elimu. Kwanza, ameijali sana sekta ya elimu ambapo jumla ya walimu 1800 walipanda madaraja katika kipindi cha mwaka 2020 21/22. Aidha, vyumba vya madarasa 908 vilijengwa kupitia fedha za UVIKO 19. Madarasa haya yana thamani ya shilingi bilioni 19. Aidha, zilijengwa shule mpya za sekondari 13 zenye thamani ya shilingi bilioni 4.7, lakini pia mabweni manne yenye thamani ya shilingi milioni 320. Mafanikio haya ni makubwa sana na kwa kweli Mheshimiwa Rais anastahili kupongezwa sana. Lakini sambamba na ujenzi huo, pia zilitolewa fedha za malipo ya elimu, fedha za elimu bila malipo kwa mwaka wa 2021/22 jumla ya shilingi bilioni 14.1. Hizi ni fedha nyingi sana. Lakini pamoja na fedha hizo, jumla ya walimu 1853 wamepata mafunzo kazini na mafunzo hayo ni endelevu. Hali kadhalika tuna miradi mikubwa ya uboreshaji elimu ya msingi ukiwemo wa Lens, Boost, SEQUIP na mingineyo inaendelea katika mkoa wetu wa Morogoro, ambapo serikali na wahisani wake wa maendeleo wanafadhili miradi hii. Hali hii imesaidia kuwa na mazingira bora ya kufundishia na kujifunzia katika shule zetu. Ndugu viongozi wa elimu, naomba sasa niongee na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Ndugu zangu waheshimiwa wakuu wa wilaya, kupitia maelekezo haya niombe kuwakumbusha kwamba mmetakiwa kutoa ushirikiano mkubwa sana katika ngazi zote, ngazi ya shule, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya, kuhakikisha walimu wanafanya kazi yao vizuri, lakini watoto pia wanafundishwa vizuri na wanafaulu masomo yao. Ninaamini kabisa kwamba mtakwenda kusimamia maelekezo haya vizuri ili mkoa wetu uendelee kung'ara katika sekta ya elimu. Ndugu viongozi wa elimu, eneo muhimu sana lililozungumzwa na linalotiliwa mkazo na limo katika vitabu ambavyo tunakwenda kuvizindua leo ni uteuzi wa viongozi wanaopewa dhamana ya kusimamia elimu ya msingi na sekondari katika ngazi za shule, kata, halmashauri na mikoa. Tunaomba wateuzi hawa, wateuzi wote katika ngazi zote mzingatie umahiri, weledi, ubunifu, uadilifu na uzoefu kama ilivyobainishwa kwenye mwongozo wa uteuzi wa viongozi. Kutakuwa na mashindano makali kabisa ya walimu watakaofaulisha zaidi katika masomo yao, na zawadi kama nilivyosema zitakuwa zenye tija. Lakini niombe sana tupambane kwenye kufundisha vizuri, tusiingie kwenye kashfa ya kuibia kuonyesha watoto mitihani. Hiyo ni mwiko. Kwa hiyo tunapoandikisha watoto tusizisahau, tusiziache kando jamii za wafugaji, na matokeo ya sensa ya mwaka huu yanaweza kuonyesha kwamba tumeongezeka kwa kiasi gani. Tunasubiri majibu yatakapotoka, yatatuwezesha sasa tunapoweka Malengo ya uandikishaji tujue kabisa idadi sahihi ni ipi, au angalau idadi inayokaribiana karibiana. Swala la mdondoko, ndugu zangu viongozi wenzangu, mdondoko si jambo zuri na mdondoko unazuilika. Niwaombe sana mtoe taarifa mapema panapokuwa na mdondoko wa elimu. Wakuu wa shule mkipeleka idadi ya watoro, hata kama ni kila mwezi, watoro sugu mkipeleka kwa DO, DO haraka sana atawasilisha kwa mkurugenzi, mkurugenzi atashare na mkuu wa wilaya. Mara moja watatafuta ufumbuzi wa kuwapata hawa watoto, na wazazi wakiona tunaweka msambwe msambwe kule watatusaidia, maana tunawajibika kushirikiana na wazazi kudhibiti mdondoko.
Kwamba tutafanya vizuri na kwa usalama. Nafikiri hilo sote tunalikubali. Lakini la pili tukaazimia, na hili pia tulikubali, kwamba yule ambaye atatufanya tugaragare kwa makusudi, basi tutafanya mambo mawili. Moja, tutahakikisha tunamchukulia zile taratibu za kiutawala ambazo walimu na wengine wanazijua vizuri tu. Lakini la pili, tutahakikisha tunampeleka mahakamani. Tena kwenye masuala ya elimu haya kuna makosa mengi tu, kuhujumu uchumi, sijui kufanya nini, lakini tukimkosa yoyote, basi japo lile kosa dogo ambalo kufanya kitendo kinachoweza kuleta uvunjifu wa amani ndani ya mkoa wako, vile vile hilo tutampeleka japo kwa hilo. Kwa hivyo hakuna pahala ambapo tutamkosa. Hayo tuliyaazimia, nasema mimi na wenzangu, na tukayakubali. Na kwa vicheko hivi naamini na wao wameyakubali.
Kwa jina mimi naitwa Mwalimu Witness Kimoleta, ni afisa elimu msingi halmashauri ya Mlimba. Kwa kweli tumefurahia sana uzinduzi wa vitabu hivi vya leo ambavyo zoezi hili limefanyika na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mama Fatma Mwassa. Uzinduzi huu wa vitabu kwetu sisi ni faraja kubwa, hasa katika ukizingatia kwamba maelekezo na mikakati yetu iliyotolewa kule tunakwenda kuitekeleza sasa, lakini tunakwenda kuitekeleza kwa pamoja tukiwa na wadau wa elimu, tukiwa na viongozi wetu wa elimu, kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyotoa rai pale kwamba tukafanye kazi kwa pamoja, na ametoa maagizo kwa mkuu wa wilaya kusimamia, wakurugenzi, walimu na hata walimu wakuu wa shule.